Ya kujua mjumuiko huu ama mkusanyiko huu umehusisha watu gani katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha hapa nchini. Sasa tunapozungumza taasisi za fedha, ndani yake Mheshimiwa Rais kuna mabenki. Mabenki haya yana umoja wao, na mwenyekiti wao katika umoja huu ni Bwana Abdul Majid Nsekela. Huyu ni CEO wa CRDB. Kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe ili naye aweze kutoa salamu. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Profesa Luoga, Gavana wa Benki Kuu, viongozi wote walio meza kuu, viongozi wote waliojumuika katika mkutano huu, niseme tu itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema ya kufika siku ya leo ambako tunakuja kwenye mkutano wetu mkuu ambao umeandaliwa na Benki Kuu. Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi, kwanza kwa kukubali sana mwaliko huu wa kuja kufungua mkutano huu pamoja na majukumu mengi ulionayo ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kabisa sekta ya fedha ni sekta muhimu sana, na ili ikue lazima sekta binafsi nayo iendelee kukua. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru sana sana kwa jitihada kubwa ambazo umezifanya za kuhakikisha sekta ya fedha inakuwa kwa kasi, lakini kwa kufanya kazi kubwa ya kuweka sera nzuri zitakazofanya sekta ya fedha ikue vile vile. Mheshimiwa Rais, tunafahamu mahusiano ya nchi mbalimbali ni muhimu. Nichukue fursa hii vile vile kukupongeza sana kwa kukuza diplomasia ya uchumi kwa nchi na nchi na kwa kujenga mahusiano makubwa kati ya Tanzania na mabara mengine duniani. Mheshimiwa Rais, projekti kubwa ambayo umeifanya hivi karibuni ni Brand Tanzania, na tuna imani itakapokamilika itakuwa ni kichocheo kikubwa cha kuleta wawekezaji wengi nchini na kufanya sekta ya benki iweze kukua, kwa sababu watakuwa ni wadau wakubwa sana. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni umehudhuria mkutano wa COP26 kwa maana ya GCF Amamba Environmental. Ni muhimu sana. Sisi kama sekta ya fedha tumejipanga kuangalia ni fursa zipi mbalimbali zitakazotokana na mahusiano hayo ili tuweze kujipanga kuleta maendeleo nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kipekee kuishukuru sana Benki Kuu. Tanzania imepita katika mazingira magumu kama nchi zingine kipindi cha COVID-19, lakini Benki Kuu ilisimama imara kwa kushirikiana na Umoja wa Mabenki kuangalia njia mbalimbali zitakazofanya sekta ya fedha iendelee kuwa imara. Kwa kufanya hivyo, benki zote zimeendelea kuwa imara na zimefanya vizuri kwa mapato ya mwaka jana na hadi sasa zimesimama imara. Lakini kipekee, Mheshimiwa Rais, niseme tu katika moja ya mambo ambayo umesisitiza ni kuhakikisha sekta za fedha zinawafikia Watanzania wengi, lakini vile vile zinakuza utoaji wa mikopo katika sekta binafsi na vile vile zikitoa riba nafuu. Mheshimiwa Rais, nipongeze vile vile Benki Kuu hivi karibuni imekuja na intervention ya sera mbalimbali ambazo zitaleta chachu ya kufanya mabenki kupunguza riba zao. Hadi sasa mabenki yamekuwa yakifanya simulation, ni Kiswahili kizuri sina, lakini kuja na taarifa rasmi ya kupunguza riba sehemu mbalimbali katika mikopo watakayotoa. Na hivi karibuni utaanza kuona benki moja moja zikitangaza upunguzaji wa riba hizo. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, tunafahamu kabisa nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa sana, nchi nzima, kwa maana ya kuwafikia Watanzania wengi. Sekta ya fedha kwa upande wa mabenki yote wamejikita zaidi kukuza teknolojia ili wafikie Watanzania wengi kwa njia ya kidijitali, na hivyo kukuza mitandao ya agency banking na huduma za kisasa Kuwafikia Watanzania. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kabisa sekta ya kilimo ni muhimu na mabenki mengi yamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wakulima wengi wanafaidika au wanawezeshwa kimitaji ili kukuza kipato chao na hasa wakulima wa chini. Mheshimiwa Rais, pamoja na jitihada zote hizi, pamoja na sera nzuri ambazo zimeendelea kufanyika, mabenki vile vile bado Watanzania wachache ambao wanawezeshwa kukopeshwa mikopo yao hawarejeshi kwa usawa unavyotakiwa, na hao wanatia changamoto ya mabenki kukuza mikopo na kuongeza mitaji kwa Watanzania. Kwa hesabu za hivi karibuni, zipo kesi zisizopungua 1.2 trillion almost katika hatua mbalimbali zinazohusiana na mikopo, na hiyo kuleta changamoto katika mabenki. Mheshimiwa Rais, ahadi yetu kama benki zote nchini kupitia umoja wetu, tunapenda kukupa ahadi yetu kwamba tutaendelea kuwa karibu na sera zote ambazo unaziweka nchini ili kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo na kuwafikia Watanzania, lakini kuwawezesha zaidi kwenye mitaji, viwanda, kilimo na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine kabisa nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kujumuika leo kuja kufungua mkutano wetu, na nimshukuru sana Mheshimiwa Gavana kwa maandalizi yote aliyofanya katika mkutano huu. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza.
Na naomba tuongeze tena makofi mengi. Hizo ndio salamu za Umoja wa Mabenki nchini kama zilivyowasilishwa na mwenyekiti Bwana Abdul Majid Nsekela. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi, taasisi hizi za fedha pamoja na mabenki, kipo chombo ambacho ndio kinazisimamia na si kingine ni Benki Kuu ya Tanzania. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Profesa Florens Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, ili naye aje kutoa salamu. Tumkaribishe kwa makofi mengi sana. BOT oye!
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mbunge, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Anton John Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, wakurugenzi wa Bodi ya Benki Kuu ya Tanzania, manaibu gavana wa Benki Kuu Bwana Raphael Julian Banzi, Dr. Yamungu Kayandabila na Dr. Bernard Kibese, Bwana Abdul Majid Nsekela, mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki Tanzania, wakuu wa taasisi za fedha, manaibu gavana wastaafu waliopo, watoa mada katika mkutano huu, wanahabari wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa uhai na kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu na kuwepo hapa leo. Pili, mkutano huu unafanyika karibu mwaka baada ya gavana mstaafu Profesa Benno Ndulu kufariki, aliyetangulia mbele ya haki mwanzoni mwa mwaka huu. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, naomba tusimame kwa dakika moja kumkumbuka Profesa Benno Ndulu. Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka roho yake mahali pema peponi. Amin.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo furaha na heshima kubwa kukukaribisha katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha nchini. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za kipekee kwako kwa kukubali kufungua mkutano huu licha ya ratiba yako yenye shughuli nyingi. Vilevile napenda kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wa fedha na mipango kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kujumuika nasi katika mkutano huu. Shukrani za dhati pia ziende kwa uongozi wa jiji letu la makao makuu Dodoma kwa kutukaribisha, kutuhakikishia usalama wetu na kutenga muda kushiriki nasi katika tukio hili. Aidha, tunawashukuru watoa mada na wageni waalikwa kwa kukubali mwaliko wetu. Mheshimiwa Rais, mkutano wa mwaka huu unafanyika wakati nchi yetu inatarajia kuadhimisha miaka 60 tangu tupate uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Hakika nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali kwa upande wa uchumi. Nchi yetu imeweza kufikia kuwa nchi ya kipato cha kati mwezi Julai mwaka 2020 ikiwa na kipato cha wastani wa dola za Marekani 1080. Mafanikio haya yamewezeshwa pamoja na mambo mengine na ukuaji endelevu wa uchumi, utulivu wa bei za bidhaa na huduma na utulivu katika mwenendo wa thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni kutokana na mipango madhubuti ya kiuchumi kama ilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa miaka mitano awamu ya tatu. Ni matarajio yetu kuwa Tanzania itaendelea kupiga hatua kubwa za maendeleo ya kiuchumi baada ya janga la Uviko 19. Aidha, mkutano huu unafanyika katika mazingira ambayo dunia bado inakabiliwa na janga la Uviko 19, hivyo tumejipanga kufanya mkutano wetu kwa njia ya aina ya ana kwa ana kama tulivyo hapa ukumbini na kwa njia ya mtandao. Hivyo basi, baadhi ya watoa mada na washiriki wengine watahudhuria mkutano huu kwa njia zote mbili. Niwahakikishie wote kuwa tumefanya kila jitihada kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa. Vile vile, mkutano wa mwaka huu ni muhimu kwa sababu wadau wa sekta ya fedha wanaadhimisha miongo minne ya mkutano wa taasisi za fedha tangu kuanzishwa kwake mwezi Mei mwaka 1980. Mkutano wa taasisi za fedha umekuwa jukwaa la wakuu wa taasisi za fedha, wasomi na watendaji kukutana na kujadili masuala yanayohusu maendeleo ya sekta ya benki, sekta ya fedha na uchumi kwa ujumla. Katika kipindi cha miongo minne iliyopita, tumeweza kufanya mikutano 19 kujadili masuala mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yaliakisi mahitaji ya wakati huo. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoeleza hapa awali, mkutano wa mwaka huu unafanyika katika mazingira ambayo nchi yetu imepata changamoto ya janga la Uviko 19 ambalo limesababisha athari kubwa za kiuchumi na kijamii. Tunafurahi kuona kuwa athari za janga hili zinapungua na hivyo kutoa mwanga wa matumaini wa kuimarika kwa uchumi. Hali hii inachagizwa na ongezeko la utoaji wa chanjo za Uviko 19 na jitihada nyingine za kuimarisha uchumi zinazochukuliwa na serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo Kwa kuzingatia umuhimu wa kukuza uchumi na maendeleo ya teknolojia. Tunaona ni vyema kuwa na mjadala wa kina kuhusu hatua zinazofaa kuimarisha uchumi na namna ambavyo nchi yetu inaweza kunufaika na maendeleo ya teknolojia. Kwa mantiki hii, tumeandaa mkutano huu wenye dhima kuimarika kwa uchumi wa Tanzania kutoka katika janga la Uviko 19 na hali ya baadaye. Katika dhima hii, washiriki watajadili masuala mbalimbali yanayogusa maeneo makuu manne ambayo ni: kwanza, ukuaji wa uchumi endelevu wakati na baada ya janga la Uviko 19, vipaumbele na sera mbadala. Pili, kuchochea kasi ya maendeleo ya kidijitali katika kuimarisha ukuaji endelevu wa uchumi. Tatu, sarafu za kidijitali, uzoefu, vihatarishi na usimamizi. Na nne, kuongeza mikopo kwa sekta binafsi baada ya janga la Uviko 19, wajibu wa serikali, taasisi za fedha na sekta binafsi. Mada hizi nne zinahusu hitaji la kufikiria upya jinsi ya kuwezesha uimarishaji wa haraka wa uchumi na kuhakikisha ukuaji endelevu wakati na baada ya Uviko 19. Katika muktadha huo, mkutano huu umejumuisha washiriki kutoka ndani na nje ya nchi wenye ujuzi na uzoefu wa hali ya juu katika ajenda ya maendeleo, na tunaamini kuwa mchanganyiko huu wa uwakilishi utatoa ushauri sahihi wa kisera ambao utachangia kuisukuma sekta yetu ya fedha na uchumi kwa ujumla katika njia zilizoendelevu. Mheshimiwa Rais, kama tunavyofahamu sote, Tanzania haikuepuka athari za kiuchumi zilizosababishwa na janga hili la Uviko 19 licha ya kuchukua uamuzi wa kutokuzuia au kufunga shughuli za uchumi, lockdown. Kasi ya ukuaji wa uchumi ilipungua hadi kufikia asilimia 4.8 mwaka 2020 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 6.8 miaka mitano iliyopita. Sekta ya utalii ambayo imekuwa moja ya vyanzo vikubwa vya mapato ya fedha za kigeni iliathiriwa zaidi na janga hili, kwani mapato yake yalipungua kwa zaidi ya nusu na kufikia dola za Marekani milioni 714.5 mwaka 2020. Hali hii ilitokana na kupungua kwa idadi ya watalii kwa asilimia 60 na kufikia watalii 620,867. Aidha, ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi ulipungua hadi asilimia 4.3 mwaka 2020-21 ikilinganishwa na asilimia 8.1 mwaka 2019-20 kutokana na kushuka kwa mahitaji ya mikopo na kuongezeka kwa vihatarishi vya mikopo kwa wakopaji, credit risk. Mheshimiwa Rais, nina furaha kutoa taarifa kwamba nchi yetu ilikuwa miongoni mwa nchi chache zilizoepuka mdororo wa uchumi mwaka 2020 na uchumi wetu unatarajiwa kukua kwa asilimia 5 mwaka huu wa 2021. Mfumuko wa bei umebakia kuwa ndani ya lengo la asilimia 3 mpaka asilimia 5 na kuendana na lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki lisilozidi asilimia 8 na asilimia 3 mpaka asilimia 7 kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mfumuko wa bei unatarajiwa kuwa ndani ya lengo la asilimia 3 mpaka asilimia 5 kwa mwaka 2021 22 licha ya ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia. Thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani inaendelea kuwa thabiti wakati wote wa janga hili, ikipungua thamani kwa kasi ndogo ya chini ya 1% kwa mwaka. Akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kutosha na hivyo kuifanya nchi iwe na uwezo wa kuagiza bidhaa kutoka nje kwa zaidi ya miezi 5 ikilinganishwa na lengo la miezi 4. Hivi sasa akiba ya fedha ya kigeni inaweza kutosheleza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa zaidi ya miezi 6. Sekta ya benki inaendelea kuwa thabiti, yenye faida na yenye mtaji wa kutosha. Kutokana na muda, napenda kutaja viashiria vichache. Moja, mabenki yalikuwa na mtaji wa kutosha ambapo mtaji mkuu core capital na mtaji wa jumla total capital ulikuwa wastani wa asilimia 17.1 na asilimia 17.9 mwezi Juni mwaka 2021 ikilinganishwa na lengo la asilimia 10 na asilimia 12 mtawalia. Mbili, uwiano wa ukwasi liquid assets na amana za muda mfupi demand liabilities ulikuwa asilimia 33.3 kwa mwaka 2020-21 ukilinganisha na kiwango kinachohitajika cha asilimia 20. Hivyo mabenki yalikuwa na ukwasi wa kutosha wa kutoa mikopo kwa sekta binafsi. Tatu, mikopo chechefu non-performing loans ilipungua hadi asilimia 9.3 mwezi Juni 2021 kutoka asilimia 10.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2020, ingawa bado ni juu ya kiwango kinachokubalika cha asilimia 5. Katika kupunguza mikopo chechefu, Benki Kuu ya Tanzania imeelekeza mabenki na taasisi nyingine za fedha nchini kuchukua hatua za haraka za kupunguza mikopo chechefu na riba. Aidha, Benki Kuu imeelekeza taasisi hizo kuboresha taratibu za utoaji wa mikopo, matumizi ya mfumo wa kumbukumbu za mikopo na uimarishaji juhudi za kurejesha mikopo. Mheshimiwa Rais, matarajio yetu ni kuwa uchumi wa Tanzania utakuwa kwa kasi na kufikia zaidi ya asilimia 8 katika miaka 5 ijayo. Makadirio haya yanatokana na kuongezeka kwa matumizi ya rasilimali na ongezeko la tija katika shughuli za uzalishaji. Ni kutokana na hali hii tumeandaa mada muhimu kuhusu ukuaji wa uchumi endelevu wakati na baada ya janga la Uviko 19, vipaumbele na sera mbadala. Hivyo basi, mkutano huu unatarajiwa kujadili mada hii na kubainisha msukumo wa kisera unaohitajika ili kufikia ukuaji unaotarajiwa. Ni matumaini yetu kuwa watoa mada na wageni waalikwa wana uzoefu na utaalamu wa kutosha wa kuchangia katika mada hii. Mheshimiwa Rais, ili kusaidia kuimarika kwa uchumi na kuhakikisha kuwa ukuaji unakuwa endelevu, Benki Kuu ya Tanzania imetekeleza hatua kadhaa za kisera zinazolenga kupunguza riba ya mikopo, kuongeza ukwasi katika mabenki, kuongeza mikopo kwa sekta ya kilimo na kuhamasisha matumizi ya mifumo ya malipo ya kidijitali. Hatua hizo ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, kupunguza kiwango cha kisheria cha sehemu ya amana kinachotakiwa kuwekwa Benki Kuu na benki za biashara, statutory minimum reserve, kutoka asilimia 7 hadi asilimia 6 kuanzia tarehe 8 mwezi Juni 2020 Na hivi karibuni kutoa unafuu kwa benki zitakazotoa mikopo kwenye sekta ya kilimo kwa riba isiyozidi 10%. Pili, kuongeza ukomo wa miamala ya kila siku kwa mteja wa huduma za fedha kwa njia ya kidijitali kutoka shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 5 na kuongeza kiwango cha salio kwa mteja kutoka shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 10. Tatu, kutoa unafuu wa mahitaji ya kiusimamizi katika kufanya marekebisho ya marejesho ya mikopo, loan restructuring, kwa wateja wa benki na taasisi za fedha walioathirika na janga la Uviko 19 ili kuwawezesha wateja hao kulipa mikopo yao bila kuathiri biashara au miradi yao. Nne, kutoa sharti la uzoefu wa kufanya biashara kwa angalau miezi 18 kwa waombaji wa biashara ya wakala wa benki. Badala yake waombaji wa wakala wa benki wanatakiwa kuwa na kitambulisho cha taifa ama namba ya kitambulisho cha taifa. Tano, kuanzisha mfuko maalum wenye thamani ya shilingi trilioni 1 ambao utatumika kukopesha mabenki na taasisi za fedha kwa riba ya 3% ili taasisi hizo ziweze kukopesha sekta ya kilimo kwa riba isiyozidi 10% kwa mwaka. Hapa naomba nifafanue kuwa kukopesha sekta ya kilimo kwa kuangalia uwekezaji katika uchakataji wa mazao ya kilimo ili kuweza kuunlock sekta hiyo. Ni matumaini yetu kwamba benki na taasisi nyingine za fedha zitaendelea kuunga mkono juhudi zetu kwa kupunguza riba za mikopo na kuboresha huduma za kifedha. Hivyo basi, ili kuchochea ushirikiano zaidi, tulichagua kupitia mkutano huu kujadili mada kuhusu kuongeza mikopo kwa sekta binafsi baada ya janga la Uviko 19, wajibu wa serikali, taasisi za fedha na sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, maendeleo ya kiteknolojia ya kidijitali yanazidi kushika kasi duniani kote, huku ikiathiri jinsi tunavyofanya biashara katika sekta mbalimbali za uchumi. Aidha, maendeleo haya yanabadilisha namna ambayo watu wanafikia na kutumia huduma za fedha, huku bidhaa na mifumo mipya ya fedha za kidijitali ikiibuka kwa kasi. Katika kusaidia maendeleo ya mifumo ya kidijitali, Benki Kuu ya Tanzania imekuwa ikiweka mazingira wezeshi ya usimamizi katika sekta ya fedha. Mafanikio yaliyopatikana kutokana na kuwepo kwa mfumo wa usimamizi ni kuongezeka kwa ubunifu katika huduma za fedha kupitia simu za kiganjani na huduma za kibenki. Hali hii imechangia kuongezeka kwa huduma za fedha kwa njia ya simu, hivyo kurahisisha shughuli za kiuchumi na kuongezeka huduma jumuishi za fedha. Mojawapo ya mafanikio hayo ni kuongezeka kwa namba za akaunti hai za wateja katika mitandao ya simu za kiganjani kufikia milioni 31.5 mwezi Juni 2021, ikiwa ni ongezeko la asilimia 42 kutoka Juni 2020. Aidha, kulikuwa na ongezeko la asilimia 22.9 la idadi ya mawakala wanaotoa huduma za fedha kwa kutumia simu za kiganjani hadi 767,117. Vilevile tumeshuhudia ongezeko la matumizi ya teknolojia katika shughuli za kibenki ikiwemo huduma za kifedha na mifumo mbalimbali ya malipo. Katika jitihada za kuongeza ufanisi na kupunguza gharama katika huduma za malipo ya kimtandao, Benki Kuu kwa kushirikiana na wadau imetengeneza mfumo wa kitaifa wa malipo ya rejareja, Tanzania Instant Payment System TIPS, Ili kupunguza gharama kwa watumiaji. Mfumo huu ulikamilika Julai 2021 na hivi sasa upo kwenye hatua za majaribio. Aidha, Benki Kuu inashirikiana na Financial Sector Deepening Trust FSDT kutengeneza kanzidata ya watoa huduma za fedha kwa ajili ya kujua maeneo yaliyofikiwa na huduma za fedha na kubaini kimtandao maeneo ambayo bado hayajafikiwa na huduma za fedha. Hivyo basi, ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kunufaika na maendeleo ya teknolojia, tuliamua kuwa na mada kuhusu kuchochea kasi ya maendeleo ya kidijitali kwa ajili ya ufufuaji na ukuaji endelevu wa uchumi. Hii financial registry lengo lake ni kuhakikisha tunafikia hatua ambapo Mtanzania atakuwa katika radius ya kilomita zisizozidi 15 kuweza kupata huduma za fedha katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, maendeleo ya kiteknolojia kidijitali katika sekta ya fedha pia yamepelekea kuibua kwa sarafu za kidijitali za Benki Kuu, Central Bank Digital Currency ama kwa kifupi CBDCs, na sarafu za mtandaoni cryptocurrencies zinazotolewa na watu au kampuni binafsi. Benki kuu kadhaa duniani zimeanza kushiriki katika maeneo haya kwa njia mbalimbali. Kwa CBDC, benki kuu ziko katika hatua mbalimbali za kutengeneza sarafu zao za kidijitali. Mfano, Benki Kuu ya Nigeria imezindua e-Naira hivi karibuni, hivyo kuwa benki kuu ya kwanza barani Afrika kuzindua CBDC. Katika kuhakikisha kuwa nchi yetu haibaki nyuma, Benki Kuu ya Tanzania imeshaanza maandalizi ya uwezekano wa kuwa na CBDC yake. Maandalizi hayo yanahusisha kujenga uwezo kwa wataalamu, kuongeza ufahamu kwa wadau na kufanya tafiti. Kuhusu sarafu za mtandaoni zinazotolewa na watu ama kampuni binafsi, Benki Kuu ya Tanzania imetoa tahadhari kwa umma kuhusu athari zinazoweza kupatikana kwa kujihusisha na sarafu hizo. Kwa kuzingatia umuhimu wa maendeleo haya katika anga za kidijitali, tuliona umuhimu wa kuwa na mada katika mkutano huu kuhusu sarafu za kidijitali, uzoefu, vihatarishi na usimamizi. Niseme tu kuwa hata Benki Kuu ya Dunia na IMF hivi karibuni waliiasa El Salvador kuto kutumia cryptocurrency kama fedha ya nchi kwa sababu ya kuhofia madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea kwa nchi hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa miaka mingi benki kuu zimekuwa zikihifadhi dhahabu kama sehemu ya akiba ya fedha za kigeni kwa mujibu wa miongozo ya Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Dhahabu inayostahili kuhifadhiwa kama akiba ya fedha za kigeni lazima iwe na kiwango cha ubora kisichopungua asilimia 99.5. Ubora huo wa dhahabu unajulikana kama monetary gold. Katika azma ya kuboresha akiba ya fedha za kigeni nchini na kwa kuzingatia kuwa bei ya dhahabu katika soko la dunia imekuwa ikiongezeka kwa miaka ya hivi karibuni, Benki Kuu ya Tanzania imeendelea na maandalizi ya kununua dhahabu yenye ubora unaotakiwa kutoka viwanda vya kusafisha dhahabu vilivyopo hapa nchini. Kiasi cha dhahabu kitakachonunuliwa kitazingatia lengo la kuimarisha akiba ya fedha za kigeni na lengo la sera ya fedha la mfumuko wa bei. Kwa hiyo mafanikio ya Benki Kuu katika kununua dhahabu yanategemea kasi ya viwanda vyetu kuanza kuzalisha dhahabu yenye ubora unaohitajika. Nichukue fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako zilizofanikisha kupatikana kwa mkopo wa masharti nafuu kutoka IMF Kwa ajili ya kushughulikia changamoto za Uviko 19. Kupitia juhudi zako, serikali iliweza kupata dola za Marekani milioni 567.25 kutoka IMF mwezi Septemba 2021. Fedha hizo zimesaidia kuimarisha akiba ya fedha za kigeni. Hii inaonyesha dhamira yako ya dhati katika kuhakikisha uchumi wetu unakuwa kwa kasi zaidi. Napenda kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, Benki Kuu ya Tanzania itaendelea kuhakikisha mfumuko wa bei unakuwa wa kiwango cha chini, thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni inaendelea kuwa imara na mabenki yetu yanakuwa na ukwasi wa kutosha ili kuongeza mikopo kwa sekta binafsi na kuchangia ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kurudia kutoa shukrani zangu kwako kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia mkutano huu. Ni matumaini yetu kuwa mkutano huu, kama ilivyo mikutano iliyotangulia, utakuwa na mafanikio makubwa kwa kuwa utatoa fursa ya kipekee kwa taasisi za fedha na wadau wengine kutoa uzoefu wao kuhusu mada zitakazojadiliwa katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Naomba tuongeze tena makofi mengi kwa Profesa Florens Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, kwa haya ambayo ametueleza. Unaweza ukaona ukapata sura nzima ya sekta ya fedha, ukuaji wetu wa uchumi. Anasema kama mambo yatakwenda vizuri hivi, basi uchumi wetu unaweza ukakua kwa 8% miaka 5 ijayo. Tujipigie makofi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba tupate mapumziko mafupi kwa dakika 4, tupate burudani kwaya ya BOT na ujumbe wao, na baada ya hapo tutamkaribisha Waziri wa Fedha na Mipango. Karibuni kwaya ya BOT.
Dunia imepigwa na dhoruba nzito kufuatia janga baya korona.
Tanzania pia hatukusalimika, tulidhurika hasa hasa katika nyanja za uchumi na fedha.
Tunatokaje hapa wakati huu na baada ya Uviko 19? Taasisi zetu za fedha
Zimekusanyika hapa kujadili uchumi wetu
namna gani utaweza?
endelea kukua na kujinusuru na madhara ya korona.
Taasisi zetu za fedha
Zimekusanyika hapa kujadili uchumi wetu
namna gani utaweza?
endelea kukua na kujinusuru na madhara ya korona.
Mkutano huu una mada kuu nne za kuzungumza vipaumbele na sera za ukuaji endelevu wa uchumi wakati na baada ya majanga ya korona. Na mada ya pili ni kuharakisha huduma za kidigitali kwa ajili ya kufufua ukuaji wa uchumi endelevu.
Mada ya tatu ni pesa za digitali, cryptocurrency, uzoefu, hatari zinazozikumba na masuala yanayohusu udhibiti wake. Ema. Na pia kuangazia wajibu wa serikali, taasisi za fedha na sekta binafsi katika kukuza mikopo baada ya uviko. Taasisi zetu za fedha
Zimekusanyika hapa kujadili uchumi wetu
namna gani utaweza
endelea kukua na kujinusuru na madhara ya korona. Jamii inawategemea kuja na majibu hakika, kufufua na kuimarisha uchumi wetu. Mbinu zilete tumaini, maendeleo kwa jamii, uchumi wetu. Jamii inawategemea kuja na majibu hakika, kufufua na kuimarisha uchumi wetu. Mbinu zilete tumaini, maendeleo kwa jamii, uchumi wetu.
Sekta ya fedha iimarike, basi fanyeni michakato kwa mbinu hizi na zile, uchumi ufufuke.
Jamii inawategemea kuja na majibu hakika, kufufua na kuimarisha uchumi wetu. Mbinu zilete tumaini, maendeleo kwa jamii, uchumi wetu. Jamii inawategemea kuja na majibu hakika, kufufua na kuimarisha uchumi wetu. Mbinu zilete tumaini, maendeleo kwa jamii, uchumi wetu.
Kwa namna gani huduma za digitali zinaweza chochea kufufuka kwa uchumi wetu baada ya korona?
Jamii inawategemea kuja na majibu hakika, kufufua na kuimarisha uchumi wetu. Mbinu zilete tumaini, maendeleo kwa jamii, uchumi wetu. Jamii inawategemea kuja na majibu hakika, kufufua na kuimarisha uchumi wetu. Mbinu zilete tumaini, maendeleo kwa jamii, uchumi wetu.
Haya, naomba tuwapongeze kwa makofi mengi BOT na kwaya yao yenye ujumbe mzuri, pamoja na jukumu lao la kusimamia sekta ya fedha, lakini pia wana vipaji vya ziada. Haya, asanteni, asanteni sana, asanteni. Tuongeze tena makofi mengi. BOT oye! Kwaya yetu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima sasa kumkaribisha Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Yeye atafanya mambo mawili, atatoa salamu na baadaye kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, karibu. Naomba tumpigie makofi mengi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Florens Luoga, Gavana wa Benki Kuu, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, wenye viti wetu wa kamati walioungana nasi, kamati ya bajeti pamoja na kamati ya uchumi, waheshimiwa mawaziri wenzangu na manaibu mliohudhuria tukio la leo, waheshimiwa wabunge, makatibu wakuu, manaibu mliopo, wakurugenzi wa Benki Kuu, wa Bodi ya Benki Kuu ya Tanzania, manaibu gavana wa Benki Kuu mliopo, wakuu wa taasisi za fedha, ndugu yetu CAG, viongozi wengine wa serikali mliopo, niliona na rangi ya kijani mahali, viongozi wa chama, viongozi wetu wa kidini, viongozi wetu wa vyombo, watoa mada, ndugu yetu mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki, ndugu yangu Sekela, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nami nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, napenda kukukaribisha katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha hapa nchini, na vile vile napenda kukushukuru kwa dhati kwa kutenga muda wako kushiriki katika mkutano huu muhimu na kukubali kuwa mgeni rasmi licha ya majukumu yako mengi muhimu ulionayo. Kama alivyosema gavana wa Benki Kuu, mkutano huu unafanyika kwa mara ya kwanza kwa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, tangu mwaka 80 ambapo jambo hili liliasisiwa. Makao makuu ya nchi Dodoma yana sifa ya kipekee kwani ndio katikati ya nchi yetu na hivyo kuwa na nafasi kubwa ya kufikiwa kwa urahisi na maeneo mengine na hata upande wa wawekezaji. Kwa sababu hii, naipongeza Benki Kuu na taasisi za fedha nchini kwa kuandaa mkutano huu na kuandika historia katika jiji letu la Dodoma. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Fedha na Mipango inatambua kwamba juhudi zaidi zinahitajika katika kurudisha uchumi wetu katika ukuaji tuliokuwa nao kabla ya janga hili la Uviko 19 na kupelekea kwenye hadhi ya uchumi wakati wa juu kwa haraka zaidi. Naamini mkutano huu utatoa fursa ya kushirikishana mawazo na uzoefu juu ya mbinu zinazoweza kutumika kufikia lengo hili pana na muhimu sana kwa nchi yetu. Nitoe tu changamoto kwa wenzetu wa mabenki ya kibiashara waongeze ubunifu na kuleta mapendekezo ya kisera wizarani ili tuweze kuongeza utoaji wa mikopo kwenye sekta binafsi kwenye maeneo makubwa ya kiuchumi kama ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi na sekta zingine ambazo ni kichocheo cha kukua kwa haraka kwa uchumi. Pia waangalie kuweka ubunifu kwa ajili ya kundi kubwa la vijana wanaoshindwa kujiajiri kwa kukosa mitaji ya kuanzisha biashara. Hili ni kundi kubwa sana na tunakaribisha mawazo hayo ya kisera hapa wizarani ili tuweze kupata suluhisho la changamoto la mitaji kwa vijana wanaoanzisha biashara kwa sababu ya kukosa mitaji na huku wakiwa katika changamoto kubwa ya swala la masuala ya ajira. Wafanye haraka tukae, na ikiwezekana tunavyokwenda kwenye mwaka wa fedha mwingine tuwe na jambo ambalo tunaweza tukalisema la kisera ambalo litatusaidia katika kuwasaidia vijana kupata mitaji kwa njia ambayo itawawezesha wengi wavutike kwenda kwenye sekta binafsi na pengine kujiajiri na pengine kuanza kutengeneza ajira za wengine. Jambo hili bado linafanywa na watu tu wa zamani, vijana wapya wengi bado hawajaingia kwenye fursa hizi, na itatufanya tukuze uchumi kwa haraka kama wengi wataingia katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais, pia kabla sijakukaribisha, naomba uniruhusu nikupongeze kwa jinsi unavyoiongoza nchi yetu katika mwelekeo sahihi kisiasa, kijamii na kiuchumi. Hakika umeonesha umahiri mkubwa sana katika kuhakikisha kuwa uchumi wetu unavuka salama katika kipindi cha changamoto ya janga la korona, lakini pia na katika mwelekeo sahihi kwa kule tunakoelekea. Mheshimiwa Rais, wengine wanaweza wasione muunganiko huu wa kiuchumi wa kazi hizi unazofanya. Jambo la kwanza, fedha tu ambazo unapeleka kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ukiwauliza halmashauri karibu zote wanasema fedha walizopokea katika miezi 6 tu iliyopita hazijawahi kutokea. Sasa hivi wilaya zote hawaazimani mafundi. Kila wilaya, kila kata iko busy na shughuli zake katika eneo lake, na hii inaongeza mzunguko wa fedha na hata fedha kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kazi hizi zinafanywa na watu wetu. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Rais ulilolifanya ambalo na lenyewe kwa muda unaokwenda mbele litafungua fursa kubwa zaidi za kiuchumi kwa watu wetu, ulipoelekeza kulipa madeni kwa watoa huduma hawa wadogo wadogo, ambapo tayari zaidi ya bilioni 22 zimekwenda kwa ajili ya kulipa wazabuni na watoa huduma wadogo wadogo waliotoa huduma shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Rais, hawa ni watu ambao umegusa maisha yao na wengine walishakata tamaa kabisa. Kuna watu ambao madeni yao walikuwa wanadai kwa miaka zaidi ya 5, zaidi ya miaka 6 iliyopita. Wengine walishakata tamaa kwamba hiyo fedha kuna siku watalipwa. Na ulipoingia madarakani, la kwanza ulilotutuma Wizara ya Fedha ukasema hivi, hata muoni huruma, hawa ni watu wadogo kabisa, walishatoa huduma kwa serikali alafu hamwalipi kwa nini? Fedha hizi zimeshakwenda na wengine wanatutumia ujumbe wakisema tukuletee salamu zao na pongezi zao kwa jambo hili ambalo umewatendea muujiza kabla ya mwaka huu kuisha. Wengine walishapata misukosuko ya mabenki huku wakidai serikali. Wengine walishapata misukosuko ya mamlaka ya mapato huku wakidai serikali. Wanatambua sana huruma yako hii ulioifanya. Mengine ni madeni ya watumishi zaidi ya bilioni 24 tulishazilipa. Wengine ni wazabuni waliotoa huduma chakula kwa vyombo vya ulinzi na usalama JKT pamoja na magereza na maeneo mengine zaidi ya bilioni 40 na zenyewe tayari tumeshazilipa. Wengine ni wale waliotoa huduma kwenye mamlaka za, kwa upande wa maji, mamlaka za maji, umeme, simu, na watoa huduma hao wametoa huduma hizo serikalini na walikuwa wanadai zaidi ya bilioni 13 na zenyewe tayari tulishazilipa. Mheshimiwa Rais, watu hawa katika maeneo yale wanakohusika na wenyewe ndio wanaobeba uchumi wa maeneo hayo, ndio kidogo ambao wanakuwa. Kwa hiyo fedha yao kuamuliwa ilikokuwa imekwama serikalini, umetenda jambo kubwa sana na litachochea mzunguko wa fedha katika maeneo ya wahusika hao. Tumelipa madeni mengine ya wazabuni wadogo zaidi ya bilioni 9 na hizi fedha zote zinakwenda kwenye mzunguko. Tumelipa wakandarasi, madeni ya wakandarasi zaidi ya bilioni 69 na zenyewe zinakwenda kwenye mzunguko moja kwa moja na zinaenda kuwafanya wafanye kazi zaidi zingine na hivyo kuchochea kukuza uchumi. Mambo haya ni mambo ambayo yanakwenda kuongeza chachu ya mzunguko wa uchumi na tunaamini kwamba wataendelea kufanya kazi zingine na hivyo kukuza uchumi. Rai yangu kwa Watanzania, kama ambavyo jambo lingine ulilosema Mheshimiwa Rais kwamba tunapokusanya kodi tusifunge akaunti za watu, jambo hili limeleta furaha sana na faraja sana kwa wafanyabiashara. Rai yangu waendelee kuyatumia mabenki, waache kuweka fedha kwenye vikapu, kwenye taratibu za zamani za kuchimbia fedha, watumie mabenki. Huo ndio utaratibu wa kisasa wa kuendesha uchumi. Watumie mabenki ili uchumi wetu uweze kuendelea kuwa rasmi. Watumie mabenki pia hata wanapotaka kufanya biashara hizo, na habari njema tumeelezewa kwamba masuala ya riba yataendelea kupungua. Rai yangu kwao sasa, kwa kuwa kisingizio cha akaunti ilikamatwa hakipo, kisingizio cha nimefanya kazi sijalipwa na chenyewe kinaisha, na wenyewe nitoe rai kwa watu wetu walipe madeni na wenyewe wanayodaiwa kwenye mabenki. Bado iko kasumba pia ya watu kupaki fedha zao, anakopa, akishamaliza kukopa kulipa inakuwa kazi kweli kweli, akibananishwa anaenda kuipaki mahakamani.
Iendelee kubaki huko kwa na wenyewe wanaua mzunguko wa kuweza kuwaruhusu na wengine waweze kukopeshwa. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza Shirika la Fedha la Kimataifa, yani IMF, kwa fedha walizotupatia za masharti nafuu kabisa ambazo ulielekeza zitatue changamoto za masuala ya huduma za jamii ikiwa ni njia ya kukabiliana na masuala ya Uviko 19. Fedha hizo ni fedha ambazo hazina riba, kwa hiyo ni mkopo ambao una masharti nafuu kweli kweli. Katika kumalizia, Mheshimiwa Rais, audience yetu leo iko na mchanganyiko. As you may see, we have a mixed audience, and unfortunately both of them would prefer to hear and understand outright as you address. Some in favor of Swahili and the others in favor of English. Madam President, may it please you to use both of the languages as it may be convenient to you. Please, our apologies for that. Tunakuomba sana ikupendeze tu utumie lugha zote kadri utakavyoona inafaa, ili kila mmoja akupate moja kwa moja wakati ukihutubia. Na baada ya kuyasema hayo, nichukue basi heshima hii kukukaribisha ili uweze kuhutubia. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Piga makofi mengi kwa kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Taasisi za fedha oye! Asante, asante waheshimiwa viongozi na washiriki wa mkutano, naomba tuketi na tuwe makini sasa, tumsikilize Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Waziri wa Utalii, Maliasili na Utalii, Profesa Florence Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Natambua pia uwepo wa manaibu gavana kama walivyotambulishwa, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wabunge mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, bodi ya wakurugenzi ya Benki Kuu, wakubwa au wakuu na wawakilishi wa taasisi za kifedha, watoa mada, mwenyekiti wa mabenki na wakuu wa mabenki mliopo hapa. Alitambulishwa pia kuna uwepo wa CAG, mkaguzi wa mahesabu ya serikali, lakini pia natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini. Nimetupa jicho nikaona machifu wenzangu pia wapo, karibuni sana. Wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilitayarisha hotuba yangu kwa Kiingereza kwa sababu niliambiwa mkutano huu una wengi wa nje na tutasikilizwa kwa mitandao. Nitajitahidi kuisema kwa Kiswahili na Kiingereza nitachanganya. Kwa hiyo kwanza niungane na wengine kumshukuru Mungu kutukutanisha katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha. Na kwa kuwa huu ni mkutano wangu wa kwanza kukutana na taasisi za fedha kwenye mkutano wa aina hii nikiwa kwenye kiti cha urais, kwa hiyo hii itakuwa wanaita maiden speech kwenye taasisi hizi.
Lakini nadhani haitakuwa ya mwisho, tutaendelea kukutana. Lakini pia niseme nimeridhishwa kujua kwamba ndani ya miaka 60 ya uhuru Benki Kuu ya Tanzania imefanya mikutano 20 ya aina hii ikiwa na kauli mbiu mbalimbali, lakini zote zikilenga kuona vipi sekta ya fedha inaweza kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, lakini pia kupambana na changamoto zinazotokea kwa nyakati hizo. Na wakati nchi yetu ikitimiza miaka 60 ya uhuru wake, mambo makubwa tumeweza kupata au mafanikio makubwa tumeweza kupata. Na naomba niyataje machache kutokana na muda, lakini la kwanza, nchi yetu ni kati ya nchi 10 za Afrika uchumi wao unaokuwa kwa kasi. Lakini pia tumeweza kuwa na utulivu wa mfumuko wa bei na utulivu wa thamani ya pesa yetu ikilinganishwa na fedha za nchi nyingine. Lakini la pili, tumeona pia maendeleo kwenye au viashiria vya maendeleo kwenye maendeleo ya mtu. Kwa mfano, tumeweza kupunguza kiwango cha umaskini kutoka asilimia 28.6 mwaka 2015 hadi 26.2 mwaka jana 2020. Hii ni hatua kubwa. Lakini pia kwenye kiwango cha Human Index tumepungua kutoka 0.37, tumepanda kutoka 0.37 mwaka 90 na tumefikia 0.52 mwaka 2018. Lakini tumeweza kuongeza uhai wa mtu kutoka miaka 50 tulikuwa tukiambiwa miaka ile hadi miaka 66 sasa. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye 60 60 bado tuna tamaa ya kusonga mbele, na pengine kwa uwezo wa Mungu tukapata mengi zaidi, kwa sababu hali ya maisha yanazidi kuwa bora zaidi kila kukicha. Lakini kubwa zaidi, tumeweza kuingia kwenye uchumi wa kati mwaka jana Julai 2020, na tutaendelea kuhakikisha kwamba sera zetu tunazozitekeleza zinakwenda kukuza zaidi uchumi wetu ili tusirudi kile kiwango ambacho tumefikia. Lakini pia mipango yetu ya miaka 5 na yenyewe inaandaliwa katika mifumo hiyo, kwamba uchumi wetu uende mbele na kwamba tusiwe na nafasi, changamoto zote zinazotukabili tuweze kuzifanyia kazi ili zisiturudishe nyuma. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu, mkutano huu umekuja wakati ambapo nchi za ulimwengu zinapambana kujitoa kwenye janga lililotupata la COVID-19, na mkutano huu unafanyika wakati ambapo sekta za fedha ulimwenguni kote zinapambana au zinakumbana na kasi ya digitalization. Hiyo haina Kiswahili chake, kasi ya digitalization. Kwa hiyo nimefurahishwa na kuona kwamba mada hizi zitazungumzwa hapa kwenye uchumi huu, kwenye mkutano huu, lakini pia kuona kwamba waliposimamishwa resource persons, nimeona sura ambazo ziko very knowledgeable, lakini pia experienced kwenye kazi zao. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutayajadili haya kwa undani wake na tuone jinsi tutakavyoweza kuyafanyia kazi na kufanya yanayotoka hapa tuyatumie kwenye sera zetu, sheria zetu na mipango yetu, ili tuweze zaidi kukuza uchumi wetu, lakini hasa masuala ya financial inclusion kwa watu wote ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu wote tunajua kwamba janga la ukimwi, samahani, janga la COVID-19 Ni janga la kiafya na kwamba athari zake ni kubwa sana, zimetandaa katika kila sekta, na tumeweza kushuhudia athari kubwa za kiuchumi zikitokea duniani. Na kwa hapa kwetu tumejitahidi kupambana na athari hizo na tumejitahidi kuzuia athari zisitupate kwa wingi na tusiingie kwenye mdororo mkubwa wa kiuchumi. Lakini hata hivyo, kama mnavyojua, uchumi wetu ulishuka mpaka kufikia asilimia 4.8 kutoka 6.8 karibu 7 mwaka 2019, 18 19, lakini tulivyoingia 19 20, 20 21 janga likatupata tukavutwa chini. Sasa kuna sekta ambazo kama nilivyosema zimeathirika, lakini sekta ya utalii tuliathirika kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mkutano huu utakwenda kuzungumzia hayo pia na kupata nafasi kubwa ya kuyazungumza kwa upana wake, ili mje na mapendekezo madhubuti tutakayoweza kuyatumia katika kufanya recovery ya haraka ya uchumi wetu na kuweza pia kuongeza uwezo wa kuondosha au kupunguza umaskini kwa haraka ndani ya nchi yetu. Lakini pamoja na hayo, niombe tu kwamba mkutano huu uje na njia ambazo zitatusaidia kufaidika na technology ambazo sasa hivi duniani zinatumika, au technology advancement in business while minimizing the risk involved. Kwa ni imani yangu kwamba mtashughulikia hayo pia, mtakuja na mapendekezo yanayohusu hayo pia. Lakini wakati mnazungumza hayo, niwakumbushe tu kwamba nilitaja kwa ufupi kwamba tulijitahidi kuzuia athari za COVID-19 zisikumbe sana nchi yetu, lakini juu ya hivyo tulipata mdororo wa uchumi kidogo, lakini Tanzania tulichukua njia yetu wenyewe, hatukuenda kama wengine walivyofanya, kama wote mnavyojua. Sisi hatukuingia kwenye ma lockdown yale, tuliachia wananchi waendelee kuzalisha, wafanye kazi zao, lakini tulijitahidi kupunguza mikusanyiko na kufunga mashule, lakini vile vile tulijitahidi kufanya social distancing maeneo ya watu. Lakini tukijua kwamba janga hili lina uwezo mkubwa wa kusambaa kutoka nje kuja ndani ya mipaka yetu na ndani ya mipaka yetu wenyewe, tulijitahidi pia kuchukua hatua za kuzuia usambaaji wa janga hili, lakini kubwa zaidi tuliamua kuchanja watu wetu, uchanjaji ambao bado unaendelea ili kulinda maisha ya watu wetu. Hatua nyingine tulizochukua ni zile za fiscal and monetary policies ambazo gavana wa Benki Kuu amezieleza vizuri sana. Lakini pamoja na hatua alizozieleza, kama alivyosema pia waziri na gavana, tumehangaika kwenye taasisi za kifedha za kimataifa kuomba msamaha wa madeni au kurefushwa kwa madeni ili tulipe polepole na ikiwezekana watusamehe. Lakini pia tuliomba kupata fedha zitakazotutoa kwenye athari ya Uviko 19, fedha ambazo tulipata na kwa kiasi kikubwa zimetusogeza mbele. Sasa serikali bado tunaendelea kuzungumza na taasisi hizo za kimataifa, lakini pia taasisi tutakazo kuzungumza nazo humu ndani ili kuweza kupata fedha zaidi za kuweza kulipia madeni yetu, lakini pia kubalance bajeti yetu. Ndugu zangu washiriki, eneo jingine ambalo mtalizungumza hapa ni wajibu wa digitalization katika kukuza uchumi na maendeleo endelevu, ambapo kwa sisi Tanzania Tayari tuna sera au mazingira mazuri tu ya kisheria na ya kiudhibiti ambayo yanaruhusu kuwa na hizo innovations za digital transformation kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu haiachwi nyuma katika eneo hilo. Tumepata mafanikio pia katika eneo hili hasa kwenye sekta ya fedha ambazo transaction nyingi sasa zinafanyika kupitia mifumo hiyo ya kifedha. Lakini pia kwa Tanzania tumeweza pia kuanzisha mifumo kadhaa ndani ya serikali. Tunakumbana na changamoto, tunarekebisha, tunatengeneza, lakini tumefanikiwa kutengeneza mifumo mingi kwa kutumia digitalization. Kwa mfano, tuna mfumo wa GEPG, tuna mfumo wa e-office, tuna mfumo wa GMS, tuna mfumo wa e-vibali, Traveling Permit System, tuna mfumo wa Hospital Management Information System, tuna mfumo wa TANEPS na data center vile vile. Lakini kwa kuangalia tunakokwenda, kuangalia mbele, serikali pia inamalizia sasa sera na mkakati wa kukuza uchumi kidigitali, lakini pia kuongeza uwezo mkubwa au kuongeza nguvu kwenye mambo ya utafiti na mambo ya ubunifu, research and innovation, lakini pia kuendelea kuwekeza kwenye rasilimali watu. Ni imani yetu kwamba kupitia mfumo au mpango wa economic growth through digitalization and digital currencies tutaweza kupata uwezo mkubwa wa kuweza nasi kuingia kwenye dunia inavyokwenda kwenye mfumo huu na kuweza kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo nategemea pia kwamba mkutano huu na wenyewe utalizungumza hili kwa mapana yake na tuambiwe sasa pros and cons, kipi tuingie, kipi tuache, vipi tuende ili uchumi uende vizuri. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu, nimebaini pia kwamba ukuaji wa private sector na wenyewe kidogo hauko vizuri, na hasa kutokana na kwamba mikopo haiendi sana kwa private sector kama alivyosema gavana hapa. Lakini mwaka huu mwezi wa Juni, wakati nilikuwa nafungua jengo la tawi la Benki Kuu pale Mwanza, niligusia suala la interest rates na kuwataka Benki Kuu wapunguze riba ili sekta binafsi ziweze sasa kukopa na kuweza kufanya shughuli za maendeleo. Lakini leo nafurahishwa na kauli niliyoisikia hapa kwamba Benki Kuu tayari walishafanya hiyo kazi na wameonesha njia, na kwa maana hiyo tumemsikia mwenyekiti wa mabenki Tanzania kwamba na mabenki nayo tayari yameshaingia kwenye huo mfumo, na karibuni hivi tutasikia mkitangaza jinsi mnavyoshusha riba ili private sector iweze kukopa na wote tuendelee na maendeleo ya nchi yetu. Lakini niombe pia wote wale ambao tayari na wale ambao bado, twende tukafanye hiyo kazi ili maendeleo yaje kwa haraka zaidi. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu,